Wa machiefs na naibu wa Garissa wote ambao hawajakuwa na training, 71 of you mnaenda mwezi mjao, mwende mumalize. Tumesikizana chief? Chief umesikia? Niliona vile wanaongea bado. Bado. Bado kama angekuwa wameenda training wangekuwa kama ule jamaa. Na kwa sababu vile wanasema, nimemwambia huyu afande, huyu DIG Masengeli ndio anasimamia hiyo masomo. Naambia Masengeli au wa Garissa, vile unaona wanaongea na wako chonjo, wakati wakifika Embakasi wakikutana na wenzao ya Kenya mzima, weka kando hii ya Garissa. Wale wengine wakiamka saa 11 asubuhi, hii ya Garissa waamke saa 9. Mpaka wajue kusema vizuri. Chiefs, mmenisikia? Mmenisikia? Naona vile wanaongea wanaogopa kuamka saa 9. You know? Kwa hivyo tunataka kutrain, na ikimalizwa wale chiefs walikuwa tayari kupandishwa cheo lakini walizuiwa na masomo, watapandishwa cheo accordingly ndio wasonge juu. Mambo mengine tumefanya kwa sababu ya jukwaa la usalama ni kuharakisha ile mswada inayohusikana na wazee, ile village elders policy. Sasa tumesongesha karibu nipeleke cabinet. Tukimaliza tutajua tutasaidiana naje na wazee wetu ili kupanga mambo yao vizuri, vile wao wanatusaidia kwa mambo ya security, tuwatafutie pia kitu kidogo ya nauli na ya kupigia simu na kitu kidogo ya kufacilitate mikutano yao huko mashinani. Kuna mambo mengine ya inahusu polisi wetu ambao walikuwa wanalia mambo ya promotion, lakini kwa sababu ya jukwaa la usalama IG sasa anamalizia mpango ya kupandisha cheo polisi wote 50 years and above, and they are still wako kwa level ya constable. Kama wewe ni 50 years na constable and above, anapandishwa cheo automatically, lakini lazima aende training. Kama ni corporal na ni 15 years, kwa hiyo one position anapandisha cheo automatically na aende training. Alafu kama ni inspector namna hiyo 10 years, na wale wako juu hapo ma sergeants, ma chief inspectors na wengine pia kuna mpango yao anaorganiziwa. Training ya police pia ilikuwa imeenda chini, tunataka kuhakikisha regional training centers imekuwa revived na polisi wakuwe trained accordingly. Kwa hivyo tuko hapa kwa mambo mengi. Counties yenye tumeenda tumeshughulikia pia shida zao ziko huko, kama wale wa wizi wa ng'ombe, mambo ya bangi, madawa ya kulevya, mambo ya gangs huko pwani na sehemu tofauti tofauti, mambo ya kupigana jamii kwa jamii na mambo mengine. Mkipata nafasi kuongea hapa, kama we ni chief, assistant chief, we ni mzee wa nyumbani na mama, ukiongea usiongee mambo yako tu ya allowances, salary, mobility, housing, hiyo yote tunashughulikia, lakini tunapenda tena kusikia kutoka nyinyi. Lakini pia ongea mambo yenye inaumiza wananchi huko chini. Tukubaliane kwa hapa ni njia gani tutasaidiana pamoja kumaliza adui mwenye anaingilia nchi jirani kutuumiza hapa. Nini ndio tunasafanya kusaidiana zaidi? Ongea mambo ya kupigana jamii kwa jamii. Tutahakikishia uhusiano mzuri ya Garissa na Lamu itakuwa namna gani, Garissa na Wajir, Garissa na Isiolo. Usiongee tu mambo ya wewe peke yako, tuongee mambo ya mashamba. Wale wanapigania mashamba, nyinyi mngetaka aje tufanye aje ndio tuwache ile magangs na watu wa kupigana kwa mambo ya mashamba. Tukiongea hapa tuongee mambo ya defilement, ile watoto wanapeanwa kuolewa mapema, wawache shule, na mambo ya defilement tutafanya namna gani? Mnajua kwamba Mheshimiwa Rais kwa mambo ya IDs, hii mambo ya ID Rais aliondoa ile maneno ya kuwa vetting, na sasa sisi tuko na mpango, tunaleta machine inaitwa live capture machine, ile yenye chief registrar na ule fingerprint officer wakienda mahali, hata mwenye anachunga ng'ombe anakuwa registered kwa village huko, na hiyo maneno inamalizwa. Na mna hiyo live capture machine, hakuna makaratasi ya kupelekwa Nairobi, unamaliziwa hapa information inaenda, unakujia ID. Wale watu tumekuwa na register leo Tuesday wako na ID yao yeah, Tuesday. Na mimi nimeambia registrar wa hapa anitumie picha wakati anarudishia wanafunzi, wengi wao walikuwa wanafunzi ya shule hapa. Wakati wanachukua ID apige picha anitumie niweke kwa mtandao, niseme nilikuwa Garissa Jumanne, Alhamisi, sorry, leo ni Alhamisi. Nilikuwa hapa Alhamisi na Jumanne tayari watu wamepata ID zao. Tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya amepata haki. Mnajua rais pia alinipatia amri ya kwamba tuondoe ile pesa shilingi 300 ilikuwa inalipwa kwa mambo ya ID, sasa ni bure. ID ukichukua mara ya kwanza ni bure. Ukiwa mzee, ukiwa kijana, bora unachukua mara ya kwanza tunakupatia bure. Ukipoteza bado utalipa kitu kidogo. Alafu pia mambo ya birth certificates. Kuna constituencies tatu haina ofisi ya birth certificate. Lagdera, pale Dadaab na Fafi. Tumesema kwamba chini ya miezi 6 hizo zote ofisi zifungue, ofisi ambayo inafaa ndio tufanye registration ya birth na death certificate huko. Waheshimiwa, ikiwa rafiki yangu Abdikadir hapa na wengine, tutasaidiana na hawa kuhakikisha kuna ofisi. Lazima mnisaidie kuwe na ofisi ambayo maofisa wa serikali wakikuja wanakaa. Kuna also counties na sub counties ambaye, I mean sub counties na divisions na location na sub locations ambayo tulitangaza na hatuja operationalize. Nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya hiyo operationalization kupitia ile budget tumepewa, ndio tutangaze yale ambayo yamekuwa tayari. Mimi nawaomba tu chiefs na wazee, tuache hii maneno ya kwenda kutengeneza settlement mahali, kuharibu environment, kuharibu grazing area, ati unakimbia kutengeneza settlement ndio mpewe location ama sub location ama sub county. Yeah? Tuchunge pia environment, tufanye recommendation yenye haitakonganisha watu. Tusifanye also recommendation inakonganisha jamii hii na hii ama boundary hii na ile. Tuhakikishe kwamba hii process inakuja kwa amani, ile njia ambayo inatuletea amani kwa sisi wote. Pia kwa sababu ya jukwaa la usalama tumeambiwa kwamba assistant chiefs wengi wanaumia kwa sababu wao wana act miaka 2 miaka 3, alafu kwa sababu ya political interference chief anaenda kutolewa nje, ule assistant chief hata alikuwa na act anatupiwa nje. Tumekubaliana kwamba as a policy, priority number 1 wakati chief anaenda retire ni kupatia nafasi assistant chief mwenye amekuwa akiserve kwa hiyo sehemu, na kuhakikisha kwamba kwa ofisi yetu hatutakubali political interference yenye itaumiza wananchi wenye wafanyakazi wa serikali wenye wanatumikia nchi yetu. Kwa hivyo tuko hapa, nafasi yenu kuongea, ongea wazi, iko huru, lete ile suggestion uko nayo, tutaandika, lakini usirudie yenye mwingine amesema na usipoteze wakati kwa sababu tuko na muda mfupi sana. Tutaanzia hapo, ikiisha sasa mimi baadaye ndio nitaongea yangu na nijibu maneno kidogo. Nimewapatia tu ripoti ya jukwaa na nimewapatia mwelekeo ya kuendelea, alafu sasa viongozi na mimi na IG na wengine tutaongea mwisho yenu baada ya kusikiliza maneno mmesema. Nashukuru Mheshimiwa Governor na viongozi wako hapa kwa heshima na unyenyekevu ambao mmekuja pia kusikiza hawa viongozi wa chini, hawa viongozi wa maana kwetu sisi sote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana waziri kwa hayo. Na nafasi hii nataka nikaribishe Principal Administrative Secretary aweze ile timu walikuja nao kutoka Nairobi. Karibu madam.
Tumpigie makofi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki Bwana Otieno, na niombe wenzangu ambao tumetoka na hao makao makuu, tafadhali muje hapa mbele ili tuweze niwajulishe kwa Garissa. Basi waziri wetu Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen, jukumu langu ni kidogo kabisa, na kwa niaba yako na wenzangu ambao wanakuja niseme Garissa, assalamu alaikum. Hata nasi tunashukuru alhamdulillah tumefika hapa. Kwa niaba ya waziri, hawa ni wale maafisa ambao wameandamana na hao, nikiwataja kisha wataketi chini. Huyu hapa ni Daktari Wanjau. Daktari Wanjau jukumu lake yeye ni katibu wa maneno ya usajili wa wananchi NRB, ambaye anahusikana na vitambulisho. Tumpigie makofi. Anayefuata ni Bwana Mwangemi. Bwana Mwangemi pia ni katibu anayesimamia masuala ya civil registration, mambo ya births and death certificates. Anayefuata ni Daktari Anthony Omerikwa. Anthony Omerikwa ni afisa mtendaji mkuu ama CEO wa NACADA, mambo ya mihadarati na pombe haramu ni jukumu lake. Na wa mwisho ni dada ambaye anaitwa Judy Kilobi, yeye ni katibu ambaye anasimamia shirika ambayo inaitwa IPS.
IPRS. Nami jina langu ni Beverly Opora, mimi ni Principal Administrative Secretary. Waziri ametupatia mwelekeo jinsi ya mkutano utaendelea na amesema mengi. Langu tu ni kuambieni Garissa ya kwamba jinsi vile tumeambiwa hapa, muko na sub counties 11, muko na divisheni ama tarafa 24, muko na lokesheni 115 na muko na takriban sublokesheni 165. Na jinsi vile waziri alielezea, tukiwa katika makao makuu tumepata pendekezo na tukachapisha katika gazeti rasmi sub-county moja ambayo inaitwa Sankuri, ambayo hivi karibuni tunatarajia itazinduliwa rasmi. Tuko na tarafa ama divisheni 7, lokesheni 22 na sublokesheni 62. Tungependa kuhimiza jinsi vile waziri amesema, mnapotoa pendekezo mtilie maanani mwelekeo wa waziri wetu. Na nikimalizia kwa niaba ya hii team ambayo imeandamana na waziri, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasajili na kuandika yale yote ambayo mtapendekeza, na kisha baadaye tukipewa mwelekeo na waziri wetu tutaweza kutekeleza. To our officers from the National Police Service and National Administration, at a time like this you are serving here on behalf of the government. We expect you to be a link between the community, other agencies and the government, to have knowledge of your area of jurisdiction, to escalate those issues that are supposed to be handled by the headquarters, and also cascade that which comes from the headquarters. Otherwise, on behalf of our principal secretaries and behalf of the cabinet secretary, we want to wish you all the best and assure you of our cooperation. Tunasema Mungu awajalie neema Garissa ili muendeleze gurudumu ya maendeleo kwa jinsi iliyo njema. IG ako hapa, wakati atanena ataweza kuwatambulisheni kwenu maafisa kutoka National Police Service, lakini shirika moja ambayo tuko naye ni ya IPOA na tuko na mwenyekiti hapa Bwana Isaac ambaye pia ni mtoto wa hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi asante sana. Awamu hii ni awamu ambayo tunataka kupeana nafasi kwa maafisa na viongozi wale walialikwa hapa waweze kuchangia, waweze kutoa maoni, na iwapo utapata nafasi ya kuchangia, tunakuomba uwe mfupi sana ili tuweze kuokoa muda, kwa sababu muda naye imeyoyoma. Na kwa heshima kuu nawauliza usirudie yale ambayo yametajwa na mwenzako. Nitaanza na assistant chiefs, na wa kwanza anakuwa Abdurrahman Siyat. Abdurrahman Siyat atafuatwa na Uba Abdullahi kwa upande ya assistant chiefs. Siat, tafadhali.
Thank you, sir. Panasies, Mr. Murkomen, and all protocol observed. I have a few things to say. First of all, I want to thank the CS because I was one of the people who have been nominated in cohort 1 and joined the training in Embakasi. In Embakasi, when they were checking the physical fitness, our instructors requested us to forfeit 10 kilograms. But after the end of the course, I have forfeited 5 kgs, and I was happy. So even you see my trouser is falling because of the rigorous exercise that have been conducted in that area. So we thank you because it is something we have started. Due to this Jukwaa, at least it has assisted us. So to come to the challenges, there's issue of ID issuance. So most of our areas, either Northeastern or Garissa County, some of the chiefs and assistant chiefs were working in remote areas.
So we are far away from the offices, almost 50 kilometers, 80 kilometers, and the office is situated in the headquarters. And the officers, the registrars, and the clerks, they have no motor vehicles. Previously, they were depending mostly on, because there was other stakeholders like the CID, the police, national police, that were providing security in that when the exercise were going on. So these people were depending mostly on the vehicles or motor vehicles from this national police and the CID. So now, since our president, we appreciate and we welcome it. Since our president has removed the vetting, so the only people who conduct this exercise are the chiefs and the registrar and his clerks. So sometimes even registrar is not that much important. So even the clerks can conduct and the chiefs. So the challenges they have is there is no vehicle. Sometimes they hire vehicles. So there's that challenges. And the people who need that vital document, they cannot go there. Sometimes even birth certificate. So birth certificate, we compile their document, we pick all the required documents, we assist them, we pay the transport from our own pocket, then we take to the registrar. And most of us, they just hear and take our grievances and accept. So they help us. That's issue of ID.
Wacha niwasaidie. Naona uko na points karibu 8 na unachukua dakika 5 kuexplain moja. Tumia hiyo dakika 5 kuexplain 5.
So the other thing is the chiefs and police relationship, working relationship. Oh. So uhusiano ya polisi na machief, na hiyo tunataka at least to